Kwa bahati mbaya sana DC amekaribishwa aseme neno, na wapongeza walimu. Lakini siwapongezi ninyi tu, nawapongeza na rafiki zangu niliowaalika, na marafiki wengi, hebu simameni. Hawa ni rafiki zangu, niambia njooni tupate chakula cha jioni.
Jamani, makofi kwao jamani.
Nina rafiki yangu kutoka Zanzibar. Madam, please stand up so that they can see you. My friend from Zanzibar.
Jamani, makofi.
Thank you so much. Nina marafiki zangu wengine ambao sijawanyoshea mikono, hebu simameni.
Marafiki wa mkuu, wewe simama tu, jipendekeze, unaweza ukapandishwa cheo.
Walimu sio rafiki zangu, nilikuwa sijui. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, sitaki kupoteza muda wenu wa kuenjoy. Hapa itifaki imevunjwa mara tatu na inarudishwa. Sasa naivunja kwa mara ya mwisho na haitarudishwa. Wanaokunywa bia wanywe bia. Wanaotaka kali waseme pale zipo wachukue wanywe. Wanaokunywa maji tunywe maji. Sawa jamani, eh? Lakini haya yote leo tumefanya mkusanyiko huu ni kwa ajili ya kuonyesha upendo. Upendo kutoka kwangu kama kiongozi wenu, nikiamini na nyie mtalipa upendo huu, you'll pay it back, au sio? Lakini pia mulipe upendo huu kwa watoto wetu, kwa sababu unayotendewa nayo watendee wengine. Mlionyesha upendo kwa wale mlioyafanya yale mpaka mkarise performance, na sasa muonyeshe tena upendo kwao kwa kuwalea na kuwafundisha vizuri. Niwapongeze sana maafisa elimu, nikianza na mama yangu pale na maafisa elimu wako kwa coordination nzuri ya walimu. Unaweza ukaandaa chakula ukaita watu wasije. Sisi leo nilitegemea nitakuta watu kama 50 hivi, lakini kwa tahadhari nikamwambia Mr. Dasi chinja ng'ombe mbili. DSO akasema mimi natoa moja. Hongera bwana, nashukuru sana.
Jamani, makofi kwao. Safi sana.
Nashukuru Dasi naye akatoa moja. Ndio. Kwa ng'ombe mbili zimechinjwa. Na namna kuku sihesabu na seafood achana nazo. Kule kwetu kwanza Wamasai hatuli kuku wanaume. Wanaume ni kuku ni chakula cha kina mama na watoto. Kwa hiyo sitaki kuongelea mambo. Lakini kama mnavyoona mimi natoka Arusha, kule sisi ni Wamasai, tuna namna yetu ya kuchoma nyama. Na leo hata mikono sinayo kwa sababu hii nyama ina harufu tofauti na nyama zingine kabisa.
Jamani, makofi kwa hilo jamani.
Au sio? Imechomwa traditionally, mtusamee kwa kutoweka ndizi, kuweka viazi, kuweka chili sauce. Hii ndio function iliyoandaliwa na wanaume. Sawa jamani? Mtuwie radhi kwa wanaume kuandaa function. Safari ijayo tutaitengeneza basi ikae formal zaidi. Leo haiko formal, hapa tunakula, tukimaliza tunaondoka. Nimshukuru sana mkurugenzi mtendaji kwa jinsi anavyoonyesha ushirikiano wake na walimu na maafisa elimu na wengine. Hongera sana, kazi yako imetukuka na inaonekana. Na sitaki kusema mengi, nendeni mkalee watoto, mkatengeneze kizazi kijacho cha Mafia. Sawa jamani, cha Tanzania, cha Afrika. Msikae mkawa tu mnasema sisi tuna upendo na ushirikiano. Sihitaji ushirikiano wenu, nahitaji umoja wenu. Unity, not cooperation.
Yes.
I need unity among yourself, lakini pamoja na kwetu sisi, ili tukiwa kitu kimoja, lolote tutakalopanga tutafanya. Niliongea mbele ya mkuu wa mkoa nikamwambia, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tabia ya kutaja wilaya ya Mafia ya mwisho sitaki. Nikija kwenye kikao kama unataja wilaya zako anza na Mafia. Namshukuru Mungu hata kwenye maandishi kama alivyosema mkurugenzi wa mbadilisha. Ninataka Mafia iwe kileleni kwa kila jambo, si kwa ajili ya kutaka sifa, lakini kwa ajili ya kutimiza wajibu ambao tumepewa tuutimize. Tukafanye kazi kwa bidii. Tunafahamu ugumu wa mazingira yenu. Naongea na walimu, marafiki zangu hapa, nitaongea na friends baadaye. Ugumu wa mazingira, lakini it's not an excuse. Tufanye kazi kwa sababu mazingira haya ni magumu kwetu sote. Hata mimi nimemiss watoto wangu hawako hapa, na sio kwamba sitaki kuwaleta mazingira. Tufanye kazi kwa moyo, kwa morali, kazi itatutambulisha vizuri, tukifahamu kabisa kwamba sisi ni washindi, we are the victors kuanzia siku tulipozaliwa. Hatuwezi kushindwa na mazingira. Sawa jamani? Sawa jamani?
Sawa.
Kila aliyezaliwa na mwanamke ni mshindi kwa sababu alishinda wengine wengi sana akazaliwa yeye. Kwa hiyo sisi ni washindi hata katika mazingira haya. Tuondoke na perception hiyo with a positive mind, positive attitude, tukafanye kazi yetu kwa bidii, tukatimize wajibu tuliopewa kama Watanzania, kama Waafrika. Baada ya kusema hayo sasa nimshukuru tena mkurugenzi kwa bahasha. Mimi sijui kwenye bahasha ameweka nini, anajua mwenyewe.
Lakini alisema kwa walimu, kwa sababu kazi nzuri waliofanya, basi watapata bahasha bahasha. Nikuombe bana uje kwa ajili ya kutoa bahasha bahasha, lakini kabla ya kutoa bahasha bahasha tutafungua champagne kwa ajili ya upendo kwa ajili yetu sisi na marafiki wote ambao wapo, walimu na wasio walimu, ndugu na wasio ndugu, wanaonipenda na wale waliosema wanipendi. Tunafungua champagne kwa ajili yenu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kwa hiyo niwashukuru sana walimu na marafiki. Sasa kwa sababu hii sio bana, hii sio official, nimeshavunja protocol. Wewe njoo tunagawa bahasha, naenda kukaa.
Afisa elimu tunaomba usogee pia.
Wale walioambiwa champagne waje nao tufungue champagne.
Jamani, wale wa champagne wasogee hapa.
Tunapoteza muda wa kunywa pombe zetu.
Jamani, wasogee hapa. Mafia oye! Jamani, safi si safi? Jamani, nyewe walimu vipi? Walimu, sherehe yetu hii jamani.
Katibu tawala